E bwana mtazamaji wangu wa nguvu, leo na kutoa jijini Dar es Salaam mpaka mkoa wa Pwani Rufiji. Ni takriban kilomita 136 mpaka kufika Kibiti kijijini, ambapo mwaka 1991 Oktoba 3 alizaliwa superstar Mbosso Khan. Na leo studioni nataka tumfahamu Mbosso ni nani, alikulia wapi, safari yake ya maisha mpaka anakuwa guru wa mziki. E bwana, hii ni stori moja konki sana yenye maumivu, dhiki na raha, na ambayo itakufanya usikate tamaa maishani. Ni stori ambayo itakuacha na athari ya upambanaji ya kutaka kufanikisha ndoto zako, liwalo na liwe. Kama nilivyotanguliza, Mbosso ambaye ni Bwana Yusuf Kirungi jina lake halisi, alizaliwa Oktoba 3 mwaka 1991 kule mkoa wa Pwani wilayani Rufiji, eneo moja liitwalo Kibiti, na wazazi wake ambao ni Mzee Yusuf Mbwana Kirungi, huyo alikuwa konda wa daradara, na mamake Bi Khadija Salum Kikali aliyekuwa mkulima. Nyumbani pao Mbosso hakika palikuwa pangu pakavu, ilikuwa ni familia tu ya kimaskini kama familia zile zingine zozote za Kiafrika, japo wazazi wake walijifunga kibwebwe na wakajitahidi kumpeleka Mbosso shuleni kama watoto wengine, huku wakiamini kuwa atakuwa mkombozi wao. Mbosso alisoma mpaka kidato cha 4 na alipomaliza elimu yake, kutokana na imani yake kubwa na mziki, alikata kauli kutoka nyumbani kwao kuelekea Dar, na ndipo aliweza kuwasihi wazazi wake sana kumruhusu aende tu Dar akajaribishe maisha. Na kwa kuwa wazazi wake walikuwa watu wa dini sana, walimkatalia sababu waliamini Mbosso angefanikiwa kielimu zaidi kuliko mziki. Ila Mbosso aliwasisitizia na mwishowe ikabidi wampe baraka ili aendako afanikishe ndoto zake. Na hivyo ndivyo safari ya maisha ya Mbosso yalivyoanza. Yani dogo anatoka Kibiti kuelekea Dar, hana hata pa kukaa, kukula shida, kulala shida. Yani ni kama vile tu aliruka jivu na kukanyaga kaa la moto aisee. Haikuwa rahisi. Pale Dar akawa anahangaika mitaani we mpaka alipokutana na Mkubwa Fella ambaye alimchukua na kumsaini chini ya lebo ya mziki itwayo Mkubwa na Wanawe. Na hapo ndipo kikaundwa kikundi cha Yamoto Band kilichojumuisha vijana wanne akiwemo Mbosso mwenyewe, Aslay, Enoch Bella na Beka Flavour. Hawa madogo kimziki wakawa na uchapa mwingi kweli kiasi kwamba Yamoto Band ilivuma kwenye majukwaa yote ya Afrika Mashariki kupitia nyimbo zao kama vile Cheza kwa Madoido na kadhalika, zilizowapelekea hata kushinda tuzo. Lakini tujuavyo, palipo na mafanikio humvutia shetani. Meli ya Yamoto Band ikaanza kupigwa na mawimbi na kuyumba, kila mmoja akitaka kusimama kivyake, licha ya Mbosso kuwasihi warudiane, wakawa hawawezi kabisa kula kwenye chungu kimoja. Mwaka 2017 kikundi hiko kikasambaratika. Kusambaratika huko kukawa kama msiba kwa Mbosso. Hali ikawa ngumu sana kwake, umaskini ukawa unamtafuna jijini, ikamlazimu kurudi kwao kule kijijini Kibiti. Kijijini Mbosso alijishughulisha na masuala ya kilimo na alikata kauli kutojihusisha kabisa na muziki. Kutokana na ufinyu wa shamba pale kwao, kipato kilikuwa kidogo sana kulingana na mahitaji yao, kitu kilichopelekea Mbosso kuanza wizi na kuingilia biashara haramu. Kwa kuwa wema siku zote hauozi, ukarimu na nidhamu aliokuwa nayo Mbosso kipindi cha wanamuziki wake kulipelekea marafiki wengi kumtafuta na kumshawishi, Mbosso we, rudi mjini, maana waliamini kabisa kabisa Mbosso ana kipaji na hakifai kuozea huko kijijini, japo rai zao ziligonga mwamba. Ubishi wake Mbosso ndio uliompelekea chui mwenyewe Rayvanny kufunga safari ya maili kutoka Dar mpaka mkoani Pwani Rufiji, kijijini Kibiti, kwenda kumsihi Mbosso arudi Dar es Salaam, na kuwa kulikuwa na harusi ya mchizi wao Remi keshoe. Basi Mbosso akapiga moyo konde kurudi Dar angalau afufue kipaji chake cha muziki alichokizika kwa miaka kadhaa iliyopita. Akiwa safarini kurudi Dar, akilini alijiuliza maswali mengi mno. Je, kile kikundi chao cha Yamoto Band wanaweza kurudi pamoja waendelee na muziki? Na je, Mkubwa Fella licha ya majukumu yake mengi Ataweza kumpokea Mbosso? Ila akaona asiusemee moyo, na kwa bahati nzuri Mkubwa Fella aliweza kumsajili Mbosso chini ya lebo ya WCB. E bwana, maisha ndani ya WCB haikuwa rahisi, kwani ilitakiwa Mbosso amalize albamu yake ili aweze kutambulishwa, jambo ambalo lilimchukua nusu mwaka bila ya mafanikio yoyote zaidi ya kupewa nyingi ahadi na kesho kesho zisizokwisha. Na kwa riziki hiyo ya kujishikiza, Mbosso asingeweza kukidhi mahitaji yake yote, akajikuta tena amerudi kwenye wizi, ukabaji na hata ukuapuaji wa mali za watu, na akawa na mahudhurio mabovu studioni. Lakini siku moja katika mitikasi yake alikutana na msichana mmoja mrembo aliyempenda na alikuwa tayari kumpeleka kwao, jambo ambalo lilimpelekea Mbosso kuingia studio na kurekodi kibao kilichokwenda kwa jina Watakubali. Alhamdulillahi, nyota ya Mbosso ikaangaza, akawa na hela na mtu maarufu maskini wa Mungu. Ila alionyesha nidhamu kubwa sana kwa watu na hasa bosi wake Diamond, kiasi kwamba hata maajuzi Mbosso anapoaga lebo ya WCB hakulipishwa chochote, tofauti na Harmonize na Rayvanny walipokuwa wakiaga lebo hiyo. Kiafya, Mbosso amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa umeme wa moyo ambao mara moja moja humfanya kulazwa, na mara ya mwisho kulazwa ilikuwa ni mwezi huu Februari mwaka huu 2025 alipowaishwa pale taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini taarifa nzuri kutoka kwa Profesa Haruni Nyagori, daktari bingwa mshauri mwandamizi wa magonjwa ya ndani na moyo pale taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ni kuwa kwa sasa Mbosso hali yake imeimarika na atakuwa sawa. E bwana, hayo ndo maisha ya Mbosso Khan kwa muktasari. Maisha ya umaskini, ya maumivu, ya dhiki na ukataji tamaa, lakini pia yenye matumaini tele. Na katika maisha yetu tunahitaji huyo mtu mmoja, rafiki mmoja kama Rayvanny ambaye aliamua kufunga safari ya maili kutoka Dar mpaka mkoani Pwani wilayani Rufiji, kijijini Kibiti, kuja kumsaidia rafikiye Mbosso ambaye kipaji chake kilikuwa kimeozea kijijini. Natia kitone kuhusiana na hii historia ya maisha ya Mbosso kwa kusema ni afadhali huyo rafiki mmoja akufae kwa shida na dhiki somidhilika kuliko kundi la watu wanaokushangilia kipindi cha mafanikio yako. Ili kupata full story kuhusu maisha ya Mbosso, nimekuwekea link. Usisahau kuachia comment yako hapo chini, share and subscribe. Mpaka wakati mwingine, kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Babu Steven, alamsiki.